Saidiwa na chairman, inua mkono yako juu. Chairman, angalia mikono, angalia mikono. All those are witnesses. Andũ arĩa othe wanateithia. Rekei tũringĩre chairman witũ rũhĩ, rekei tũmũringĩre rũhĩ. Siku ya leo mimi na machache ya kusema. Kitu cha kwanza ni kwa familia ya Stephen Kamunya. Tungependa kuwaletea rambi zetu, na sijakuja peke yangu, nimeletwa na watu kutoka Kabete constituency ambako nawania kiti cha ubunge, na nimekuja na kina mama na vijana na wazee 1000. Watu wa Kabete popote mliko, simameni, simameni watu wa Kabete, kina mama simameni, simameni tafadhali, simameni wawaone, simameni. Oh, wengine naona wako huko nje wengi, mnaweza kaa chini. Tumeletwa na watu 1000 kutoka constituency ya Kabete, na tumekuwa tukishikilia chairman wetu. Na katika Mlima Kenya sisi hatuna chairman wawili, sisi tuna chairman mmoja. Na ningependa pia kusema Gikuyu augire wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Gikuyu akiuga atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũrahuka. Niĩ ndoka kuga mũthenya wa ũmũthĩ, ũyũ nĩ general ũkomete haha, huyu ni general amelala hapa na ameacha general wa Mount Kenya. Na watu wote mnanisikia, mnajua umanufaa wa chairman katika mlima wetu wa Kenya. Watu wa Mount Kenya, wacha tujipende. Watu wa Mount Kenya, wacheni tushikilie chairman kwa sababu ni Mungu aliyetupa chairman. Wakati tuna mazishi, sisi wana Mount Kenya, sisi hatubagui marafiki. Marafiki wa mirengo yote wako karibu. Yaciara mahatha, yongithagia mahatha. Koguo gwĩ kana kamwe ge thirikari-inĩ, gwĩ kana kangĩ gatarĩ thirikari-inĩ. No tuothe nĩ twa nyũmba ya mo. Mimi nasema Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, Honorable Kindiki, Honorable Maina Njenga, our chairman, Honorable Gachagua, wakae chini, tupendane, tuongee lugha moja ya upendo, sababu Mount Kenya haiwezi gawanyika. Na kwa kusema ukweli leo, sisi kama wana Mount Kenya, watoto wa Mau Mau, tumeona ya kwamba direction ambayo Mungu akitupa kiongozi anatupeleka, ikiwa ni mtu ambaye ako kwa kumcha Mungu, mlima inaenda sambamba. Mimi wakati Bishop ameongea na nimebeba bahasha yake, tafadhali Bishop, hii ni bahasha yako. Nashukuru sana kwa sababu ya vile umehubiri. Asanti, I receive. Acha tupigie Bishop makofi. Bishop amehubiri akasema ya kwamba kuna vitabu nyingi, lakini kuna kitabu moja, na kama hujaandikwa hiyo kitabu hautaona mbinguni. Wakati nilienda kwa chairman, nilikuta kitabu ikiandikwa na nikaandika hiyo kitabu. Na wakati niliangalia pages, namba 1 kwa hiyo kitabu alikuwa ni Rigathi Gachagua ambaye alitutumia rambirambi zake na akasimama na sisi. Wacheni tumpigie makofi Rigathi Gachagua kwa kusimama na family ya Maina Njenga. Nimesikia kuna musician pale ambaye anaenda India, niko na 50,000 hapa, tafadhali shika. Ako wapi? Shika hii 50,000 ni yako ukipeleka mtoto India, kwa sababu sisi kama wana Mount Kenya, asante sana, tunashikana, tugateithania, tukarugama twi rũrĩrĩ rũmwe. Ngĩrĩkia au nikimaliza, ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya nĩ andũ othe nginya mburu tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya nĩ nyakĩerũ Ngai akiuria mbura tukĩhanda. Wakikuyu tushikane tuwe kitu kimoja. Maina Njenga, our chairman, nakupenda sana. You are my friend for almost 20 years. Na kwa hiyo maisha yote mimi nimekuwa na wewe. Wakati ulikuwa unaniingiza kwa hama, unazungusha katika Nairobi. Wakati wote chairman alikuwa anakiniambia kitu moja. Kwĩ gĩtonga, kwĩ njamba na kwĩ mũthamaki. Kama wewe uko na pesa na uko Mount Kenya, na jirani zako wanalala njaa. Wewe unahitaji kuomba msamaha Mwenyezi Mungu na ujazwe upendo, tugawane ile kidogo tuko nayo. Mwenyezi Mungu awabariki na tushikane kama watu wamoja. Asanteni.
Wapi makofi ya Honorable? Tumpe makofi